Magnet Sports Academy hii leo imekamilisha kliniki ya siku 3, kliniki ambayo imehusisha makocha watatu kutoka klabu ya Celta Vigo nchini Hispania ambao walikuwa nchini Tanzania kwa ajili ya kufundisha vijana soka. Kliniki ambayo imefanyika katika viwanja vya JK Park jijini Dar es Salaam. Mwenyekiti wa Magnet Sports Academy Tuntu Mwambusi hapa anaeleza namna mafunzo haya yalivyokuwa na faida kwa kituo chake.
Tuna miaka 4 mpaka sasa hivi tangu tumeanza nao, 4 5. Na tunachofanya ni kwamba partnership yetu iko katika level mbili, katika kutrain coaches na kutrain watoto. Kwa hiyo wanapokuja kama hapa wana train coaches wetu, wana train na watoto pia. Kwa hiyo moja kwa moja kuna faida ambayo ina multiply effect, hata watakapoondoka bado coaches wetu wanaweza kutumia ile knowledge walioipata kwa ajili ya watoto wengine. Lakini kitu cha pili tumeona kwamba tumekuwa watoto wetu wanapata nafasi za kwenda kule Celta, kwenye Celta Academy, wale ambao wamefanya vizuri. Kwa hiyo wanapopata hizo nafasi inakuwa inawapa moyo zaidi, na imeenda vizuri, wazazi wamefly, watoto wamefly, na coaches wetu pia wameweza kupata kitu kipya ambacho tunategemea kitatumika vizuri viwanjani.
Diego Jimenez ni moja kati ya makocha ambao wametumia siku 3 walizokuwa jijini Dar es Salaam kufundisha soka kwa vijana wa Magnet Sports. Hapa anaeleza vile ambavyo siku hizo zilivyokwenda.
A long relationship through the last couple of years. We've been working with them, but doing different things. We are coming here to do some clinics. There have been coaches that they have went there, have gone there, and the same from players that they are going there to do experiences, and they train the main target. The main target is that they are together, they are enjoying football, they are learning, they are having fun. There are so many values that you can get out of football, and they are doing it. Then we are really surprised with the level of the kids here. As I said, there were many of them that they have gone there and they have trained with our academy teams, and they were on par with the level of many of our kids.
Lakini pia mwakilishi wa La Liga nchini Tanzania Conte anatoa wito kwa wazazi kuwaruhusu hata watoto wa kike kucheza mpira, kwani wao pia wanayo nafasi ya kuonesha vipaji vyao.
Well, those people are completely wrong. I think that Magnet is doing a great job because they are trying to engage with kids and they want to develop kids to a different level. And as soon as I met Tuntu, the CEO of Magnet, I thought that it was good to join forces together with La Liga, because from La Liga, we can help them to bring expertise and know-how. And some clubs like Celta Vigo, that like they are doing partnerships to develop kids here and to give them a platform to showcase.
Wakizungumza na Toka Zamani TV kwa nyakati tofauti, wazazi, makocha wa Kitanzania ambao wao pia wamepata fursa ya kujifunza pamoja na watoto walioshiriki kliniki hiyo wanaeleza.
Namna nyingi ya kutoka kwa mtoto, si lazima hii elimu ya kawaida, pamoja na mpira pia. Tumesikia hapa juzi kati kuna baadhi ya mchezaji alikuwa anaona milioni 4 ni ndogo, ambayo sisi wazazi hata huo mshahara wa milioni 4 hatufiki. Kwa hiyo tunaleta hawa watoto kwanza kuwa expose katika mpira na katika maisha mengine, lakini pili pia itakuwa source of income. Sio lazima baadaye aje awe mchezaji, lakini pia anaweza kawa mwandishi wa michezo, mchambuzi, daktari wa michezo, mwanasheria wa michezo. Hiyo ndio focus yetu. Cha kwanza mimi ndio nilikuwa napenda acheze, lakini naona yeye saizi ndio anapenda zaidi. Kwa hiyo kitu mimi namsupport na namsupport kwa kila kitu, na ndio maana tunamleta Magnet, tunamleta kwenye kliniki kama hizi, na tunashukuru kwa Magnet imefungua milango kwa hichi kitu. Sisi tukiwa tunakuwa tunaona tulikuwa tunacheza tu one touch toboba, lakini hawa wetu wanakuja koni, mimi nimeziona nikiwa mtu mzima, lakini hawa wanaanza wakiwa tangu watoto, which is ni kitu poa kwao na kitakuwa na mwendelezo, na wanajenga pia network ya marafiki, vitu vya aina hiyo.
Okay, kama coach nafikiri ni sehemu yoyote ile kwamba unapopata watu ambao ni wageni na wageni ambao ni watu ambao wamekuzidi mbali, si ndio? Kwa kuna namna fulani ambao unapata nafasi ya kujifunza. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa ujio wao Celta Vigo. Hii sio mara ya kwanza, hii ni kwangu ni mara ya pili, kwa sababu mwaka jana of course tulikuwa na wengine ni hao Celta Vigo, lakini ilikuwa ni coaches wengine. Kwa hiyo tumepata opportunity ya kuweza kujifunza vitu tofauti tofauti. Walikuja mwaka jana na vitu tofauti, hao wamekuja na vitu tofauti. Lakini kikubwa kwa sababu tunaendeleza vipaji vya watoto. Yaani tunawaelekeza namna fulani, namna gani nzuri ya kuweza kufanya huu mpira kwa usahihi. Kwa hiyo kikubwa tunaangalia katika vitu ambavyo tunavifanya, si ndio? Kwamba je, vinaendana na jinsi mpira ulivyo sasa hivi, mpira ambao tunasema ni modern football. Kwa hiyo na hawa jamaa tunashukuru ujio wao kwa maana kwamba program zao, training zao wanazozifanya zinakuwa zina reflect kile ambacho kinaendelea katika ulimwengu wa sasa hivi wa mpira wa kisasa.
Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa hii nafasi ambayo tumeipata, na pia natumaini kwamba hivi ambavyo tunavipata sio tu kwa Magnet peke yake, ni tunaenda kuisaidia Tanzania kwa ujumla katika hii sekta ya maendeleo ya mpira wa miguu.
I chose Magnet because it accepted girls, boys and girls, and they treat them equally.
What's your goals?
My goal is to become a footballer and also do with my studies.
And which number do you play on the stadium?
Number 5.
Number 5.
Yeah.
Maybe people want to know through our cameras, who is your role model?
My role model is Messi. Yeah.
Ian Collins.
Ian, I've seen you with the certificate. How do you feel having a certificate direct from Celta Vigo from Spain?
Amazing.
Amazing.
Yeah.
What have you learned today?
Skills, passing, dribbling.
And how old are you?
I'm 9.
9.
Yeah.
Do you see yourself some few years to come maybe playing to Spain?
Yeah.
Who's your role model?
Sergio Ramos and Van Dijk.
So you're a center back, right?
Yeah.
Thank you so much. How are you?
You're welcome.
Fine.
Swahili English.
English.
What's your name?
Brian Charles.
Brian Charles. Which number do you play at the stadium?
9 and 10.
9 and 10.
Yeah.
First of all, we want to know who is your role model?
Mbappe and Messi.
Mbappe and Messi.
Yeah.
Why?
Because probably the first who made me here. And feel amazing for them that I want to be like them.
Why did you choose Magnet Academy?
Because it's the best academy now in Tanzania.
Can we see you some few years maybe to play for the national team?
Yeah.
All the best.
Thank you.
How are you?
Fine.
Are you good?
Yes.
What's your name?
Mukisa Christian Kenneth Yala.
How old are you?
9,
You are 9. Which number do you play?
7 and 10.
7 and 10. Who is your role model?
Huh?
Who is your role model in football?
Haaland.
Haaland. Why Haaland?
I don't know.
We used to see kids having best friends. Who is your best friend at Magnet Academy?
Alvin.
Alvin. What do you share with Alvin concerning football?
Passing.
Passing. Do you think Magnet Academy is very special for you guys?
Yes.
All the best.
Kwanza na huyu dogo naona anaitaka.
Do you want to say something? What's your name?
Alvin.
Alvin. He said that you are his best friend.
Yeah,
Is this true? Why?
because he passed to me and then I passed to her that time.
So you like passing to each other.
Yeah.
Which number do you play, Alvin?
That.
That. So that's your background number. And who is your role model?
Messi and De Bruyne.
Hii ni Toka Zamani TV, mimi naitwa Shehani Mzaina, asante kwa kutuchagua. Kwa karibu zaidi na sisi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Tufuate pia Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, Twitter na TikTok ni Toka Zamani _TV.